E bwana, gumzo kubwa mitandaoni kwa sasa hivi ni swali kubwa kwamba Harmonize wapi ambapo amefeli, kwa sababu design kama kila kukicha watu wanasema kwamba anazidi kuporomoka na kuzidi kudidimia kwenye mziki wake. Sasa swali kubwa ni kwamba wapi ambapo Harmonize anafeli, na moja kati ya peji kubwa ya udaku imeweza kuanzisha hiyo mada na kusema kwamba ukiangalia katika trending tab ya YouTube, design kama ngoma ya Harmonize iko namba 1 on trending, lakini viewers wake ni wachache sana ukilinganisha na ngoma ya Rayvanny ambayo ameitoa sasa hivi na siku 2, lakini ngoma ya Harmonize ambayo ni Haujanikomoa design kama ina siku 5 na viewers wake sasa hivi ni 640,000, lakini ngoma ya Harmonize ambayo ina siku 2 tu ina 779,000. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine unaweza kuona kwamba design kama viewers kwa Harmonize wanazidi kupungua kile itwao leo, lakini kwa Rayvanny Vanny Boy ambapo alikuwa ni kijana mdogo sana kwa Harmonize kipindi yupo katika record label ya WCB, lakini kwa sasa hivi kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema kwamba Rayvanny kampita Harmonize, au sio? Na watu wengi wanaonekana hapa kudropisha komenti zao kwamba ni wapi ambapo Rayvanny amefaulu na wapi ambapo Harmonize amefeli. Na ukiangalia hapa comment ya kwanza anasema kwamba wanampiga mande kwenye promo, kwamba kitu cha kwanza ambacho Harmonize design kama anazidiwa na record label WCB ni kwamba issue nzima ya promotion, au sio? Ya issue nzima ya promotion, kwa sababu ukiangalia video yake ambayo alikuwa ameitoa ile ya Haujanikomoa, design kama hakuipigia promotion yoyote ile kwenye ukurasa wake wa Instagram, na aliweza kuitoa ndani ya masaa 19 ikawa na viewers 16,000. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, kutokana na issue nzima ya promotion, WCB unakuta iko juu sana kuliko Harmonize. Kuna mwingine akasema kwamba hajafeli popote, ili mradi hela hagawani na mtu. Naona kwamba huyu hapa anasema kwamba Harmonize hajafeli, ili mradi anasema kwamba pesa yote ambayo inaingia kwenye akaunti yake basi hagawani na mtu. Ni tofauti na Rayvanny Vanny Boy kwamba yeye bado hela yake ipo kwenye mgao, au sio? Kuna hapa anasema kwamba nadhani Rayvanny ametulia kwa muda mrefu sana pasipo kutoa ngoma. Pia Te Amo ni ngoma fulani hivi ambayo imetulia kweli kweli, na Rayvanny ni mkali wa melody za taratibu. Akasema kwamba Harmonize atoa ngoma tatu fasta kiasi cha kwamba mtu akisha cheki ngoma moja tu basi zingine anazipotezea, au sio? Kwamba Rayvanny Vanny Boy kitu ambacho kimeweza kumboost ni kwamba yeye ni mtaalamu sana wa kuimba ngoma za taratibu, au sio? Ya, ni mtaalamu wa melody kama ambavyo huyu hapa amesema. Lakini pia kitu ambacho Harmonize watu wengi nimeona pia wamesupport hii comment ni kwamba Harmonize anaonekana design kama ngoma zake tatu zote amezitoa mfululizo. Kwa hiyo kitu ambacho kinamfanya mtu akiangalia ngoma moja basi zingine anazipotezea. Kuna mwingine akasema kwamba huyo bado anabebwa na rebo, mwambie atoke akaze msuli mwenyewe aone mjini palivyo pagumu. Mnyonge mnyonge, lakini haki yake mpeni, dogo anapambana bwana, au sio? Kwamba huyu hapa anadai kwamba Rayvanny Vanny Boy bado yeye anabebwa na lebo, kwamba ile record label ya WCB ndo ambayo inampa jina Rayvanny, lakini akitoka nje ya pale akaingia town huku akapambana mwenyewe design kama huo umaarufu wote ambao anao na viewers wake ambao wanawapata kupitia nyimbo zake mbalimbali ambazo anakuwa anaziachia, design kama akitoka katika record label ya WCB lazima atashuka. Na kwa namna moja au nyingine naweza nikasema ile swala lina ukweli, kwa sababu ukiangalia viewers ambao Harmonize alikuwa anawapata kipindi yupo katika record label ya WCB, ngoma zake zilikuwa zinatembea sana pindi tu alipokuwa anaachia, lakini kwa sasa hivi anajitegemea, design kama viewers wanashuka, na watu wanadai kwamba wale mashabiki ambao walikuwa wanamshabikia kipindi yupo katika record label ya WCB sasa hivi design kama amemwacha, au sio? Kwa sababu kwenye mashabiki kuna watu ambao wanashabikia lebo, wanashabikia lebo pasipo kujali kwamba pale kuna wasanii wangapi, au sio? Yani yeye ni mshabiki wa WCB na mtu ambaye pia anashabikia msanii, kwamba unakuta mtu ni shabiki wa Rayvanny, ni shabiki wa Lavalava, ni shabiki wa Diamond. Lakini sasa Harmonize watu wanasema kwamba wale mashabiki ambao walikuwa ni wa lebo, kwa hiyo mtu yoyote, msanii yoyote akitoa ngoma ndani ya record label ya WCB basi unakuta wanamfagilia kweli kweli. Lakini kwa sasa hivi hao watu design kama wamemtema, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba wananunua viewers bana. Hii issue bwana, design kama kila mmoja anaonekana kuiongelea kwamba katika record label ya WCB wasanii wote Design kama wanapokuwa wanaachia nyimbo wanakuwa wananunua viewers, lakini Harmonize yeye hanunui viewers. Kuna hapa mwingine akasema kwamba na bado tutamsahau Makonde, tulifurahia Kimbea alivyotoka katika record label ya WCB, lakini kwa sasa hivi hatumsapoti kazi zake. Pia Makonde anafeli sana kwenye management, meneja wake hawajui soko vizuri, au sio? Kwamba huyu hapa anadai kwamba na bado siku zinazokuja kwa mbele tutamsahau Harmonize kwa sababu watu walionekana kufurahishwa na Harmonize kujitoa katika record label ya WCB Kimbea, au sio? Akaendelea kwa kusema kwamba kwa sasa hivi watu hawamsapoti kazi zake, yani akitoa kazi ndo hivyo, kwa sababu wale viewers ni mashabiki, au sio? Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine it means kwamba Harmonize kapoteza mashabiki kwa sababu wale viewers ni mashabiki. Na anaendelea kwa kusema kwamba design pia Konde Boy anafeli kwenye management, issue nzima ya management kwamba wale mameneja wake bwana hawajui soko vizuri, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba laana za WCB zinamtafuna taratibu, au sio? Kwamba kipindi amejitoa katika record label ya WCB design kama alipata laana fulani hivi. Kwa hiyo huyu hapa anasema kwamba eti laana za WCB zinamtafuna taratibu. Kuna mwingine akasema kwamba ngoma ya Haujanikomoa ishahiti dhamani sana toka muda mrefu, na issue nzima ya malipo anapokea Harmonize peke yake, hapeleki WCB, au sio? Kwamba watu wengi wanaongelea issue nzima ya malipo kwamba Harmonize hata kama anapata viewers wachache, lakini pesa yote inaingia kwenye akaunti yake, au sio? Apeleke katika record label ya mtu yoyote. Kuna mwingine hapa akasema kwamba du, mimi nadhani hapo ni mapenzi tu ya nyimbo na mtu au na watu. Akaendelea kwa kusema kwamba hakuna alipofeli, watu hawajazoea au watu hawajamzoea Harmonize kumwona anaimba nyimbo za singeli, au sio? Kwamba huyu hapa anadai kwamba watu ni mapenzi tu na nyimbo, kwamba Harmonize nyimbo zake au nyimbo yake hiyo ya singeli design kama watu hawajaipenda, au sio? Ya, watu wanasema kwamba ni mapenzi tu, kwamba kuna watu ambao wanafagilia singeli na watu ambao hawafagilii singeli, au sio? Kwa hiyo hapa anadai kwamba ni issue nzima tu ya mapenzi na nyimbo, watu hawajamzoea kumuona Harmonize anatoa nyimbo za singeli. Kuna mwingine anasema kwamba anatoa nyimbo mbaya ndio maana watu hawaziangalii. Kuna mwingine akasema kwamba apunguze kutoa ngoma hovyo hovyo, ajipange vizuri ndo awa anatoa ngoma, sio kukurupuka tu. Shauri yake wabongo watakuja kumchoka bure. Naona kwamba huyu hapa anamshauri kwamba apunguze ile idadi ya kutoa ngoma ovyo ovyo, au sio? Ya au anatoa ngoma kwa kuangalia wakati, kwa kuangalia soko linasemaje, kwa kuangalia mashabiki na sio kutoa ngoma ovyo ovyo. Kwa hiyo anadai kwamba aangalie issue nzima ya kutoa ngoma ovyo ovyo, ajipange vizuri, au anatoa ngoma sio kwa kukurupuka, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba ngoma ya Harmonize ni mbovu ndio maana haijaenda. Kuna mwingine akasema kwamba hawa watu wanaroga sana, sio bure. Harmonize ameanza kudidimia. Kuna mwingine akasema kwamba pia msisahau kwamba Rayvanny aliachia ngoma mwanzoni mwa mwaka huu ambayo inaitwa Zipo, ila mpaka leo hata viewers milioni 1 haina, au sio? Kwamba huyu hapa anadai kwamba mwanzoni mwa mwaka huu Rayvanny aliachia ngoma ambayo inaitwa Zipo, lakini mpaka leo viewers milioni 1 haina. Ile ni ngoma ambayo walifanyia kwenye train by the way, ambapo alikuwa ameenda Kigoma. Alifanya yeye Baba Levo na watu wengine au wasanii wengine, na ile ngoma ilikuwa inaitwa Zipo. Kwa hiyo hapa anadai kwamba ile ngoma haijafikisha hata viewers 1